Labda nikwambie kitu kimoja. Watu wa Yanga nataka niwaambie bwana. Hawa wanaopiga piga kelele mwalimu aondoke, mwalimu aondoke. Kwanza hilo wasahau.
Kushaanza kuonekana kuna makundi ndani ya Young Africans.
Yanga hawawezi kuwa na makundi. Si ushaelewa? Ila mimi nawaambia kabla hujamwambia mwalimu aondoke, jiangalie kwanza kadi yako umelipa? Ndio unamwambia mwalimu aondoke, au una kadi? Ndio unamwambia mwalimu aondoke, kwa sababu unapomzungumzia mwalimu aondoke inabidi watu wavunje mkataba. Si ndio? Na wakivunja mkataba mwalimu anaokuja inabidi aingie mkataba. Je, wewe unazungumza mwalimu aondoke, umelipa kadi? Kama hujalipa kadi nyamaza kimya.
Una uhakika wajalipa?
99% oya oya ndio wanaopiga kelele hizo.
Wewe unaridhishwa na kiwango cha mwalimu mpaka hivi sasa?
Kila siku mimi nakwambia ila munielewe. Sisi hatuhitaji pasi. Timu ya Yanga inahitaji vikombe. Sisi hatuhitaji pasi, sisi tunahitaji pointi 3 na vikombe.
Ile gusa achia twende kwao haionekani.
Na kurudia tena, sisi watu wa Yanga tunataka, hakuna timu yoyote duniani watu wanaenda kushangilia pasi kama sio vikombe. Na pili, labda nikuambie, sisi tumedondosha pointi 2 wapi Mbeya? Ipo sehemu yetu, yupo mtu wetu anaenda kutugia pointi 6. Sisi hatuna shida yoyote na wala hatuna pressure. Si ushaelewa? Tumepoteza pointi 2. Tunajua tunaenda kuzipatia wapi hizo pointi 2.
Wapi mnaenda kupata
Yupo Simba.
Simba hii ya jana?
Kwani Simba lini imebadilika?
Simba hii ya jana
Simba jana imekacheza na nani? Yaani mtu na shangazi yake hapo unasema Simba jana?
kuna shangazi yake
Simba na Namungo mtu na shangazi yake hapo unaniambia eti Simba jana?
Yanga na Mbeya City.
Nani? Yanga na Mbeya City hakuna mechi nyepesi hata siku moja. Katika mechi 6 Yanga kashinda mechi moja Mbeya na Mbeya City. Sasa utaniambiaje mlo? Hebu nikumbushe Mbeya City lini kamfunga Simba?
Mbeya City
Lini tokea Mbeya City pande kamfunga Simba lini? Na Ugela chai.
tangu Mbeya City imepanda.
Tokea eti Mbeya City tokea Namungo apande. Nitajie Namungo lini kamfunga Simba ni Ugela chai?
We kamfunga.
Lini?
Alishamfunga 2020 na subiri sasa.
Lini? Subutu na kunya mafungu mafungu hapa mpaka Mbagala.
Alifungwa na Mungo Ruangwa.
Mbeya City hajawahi kufungwa. Nani Namungo hajawahi kumfunga Simba. Namungo Rwanda huko kwao Ruangwa walipata sare tu na Simba.
Ruangwa. Alishawahi kumfunga Simba.
Tena ikaenda kwa goli 2-2. Simba anaenda kuchomoa goli jioni. Namungo akifungwa na Simba anafurahi. Hata kocha jana hujamuona. Sisi tupo kwenye gari tumeangalia ile mechi. Mwalimu anakuambia alitegemea kwenda kufungwa na Simba. Juma Mgunda sikaongea jana, hamjamsikia.
Alisema anajua Simba ni timu kubwa na anakwenda kushindana na timu kubwa. Na alisema baada ya dakika 90 njooni mumuulize matokeo jinsi yalivyokuwepo.
Kwa hiyo baada ya dakika 90 kakujibu nini?
Akasema ni ukubwa na quality imeamua.
Wewe ndio mwalimu anazungumza.
Hata si Simba ni kubwa.
Babu wale wale jana lilichezwa pipa na funiko. Na lazima kila mtu atafurahia. Sisi tunajua pointi 2 tulizozipoteza wapi tunaenda kuzipata. Washangilie, wafanyaji wajue pointi 6 zetu wanazo.
Wao walichokuwa wanakiomba kama ingewezekana jana baada ya mechi kwa Yanga ile ambayo mmecheza na Mbeya City, murudi hata uwanjani, mlikuwa mnakufa pale pale.
Nani? Sisi tupo tayari kufungwa na madereva bodaboda, sio Simba. Na hakuna shabiki wa Simba yoyote atakwambia anatamani kukutana na Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga. Shabiki wa Simba yupo tayari kuomba kifo kuliko kwenda kukutana na Yanga.
Sasa hapo mmeanza kuidharau Yanga.
Sio kudharau.
Simba hii ya Selemani Mwalimu.
Ya nani? Huyo sema mwalimu anapigwa hapo.
Selemani Mwalimu
Si unajua ngao jamii Selemani Mwalimu hakuwepo?
alikuwepo?
Sasa alikuwepo na akacheza.
Alikuwepo uwanjani kwenye ngao ya jamii.
Alikuwepo, aliingia sabu. Au sio Selemani Mwalimu? Jana si aliingia sabu?
Sasa lakini ya kucheza.
Alicheza, aliingia sabu. Wewe wangu mpira utizami. Wewe unatuambia pale si mchezaji gani hajakutana na Yanga?
Budo alipewa nafasi.
Nani?
Budo.
Budo kwani kaja leo? Goli 2 yupo, goli 1 Budo tokeaje Simba? Yanga ameshinda mara 5, yeye yupo. Sasa unatuambia nani? Sasa huyo onja machungu ya Yanga nani? Nitajie. Kwa hiyo sisi tuambie Simba bwana. Sisi Simba tunajua kabisa pointi tunaenda kupoteza Mbeya, tunaenda kuzichukua kwa Simba.
Eti ni kweli na nyinyi mlikuwa miongoni mwa wale waliokuwa wakiimba na kusema ya kwamba kocha hatumtaki?
Niliongea na nitarudia tena. Nani viongozi wa Yanga hawawezi kusikiliza wapiga kelele.
Kwa hiyo wale wanapiga kelele.
Yeah.
Kwa sababu unapiga kelele haujalipia kadi au hauna kadi, unaongea mwalimu aondoke.
Sasa mashabiki wa Yanga
Subiri taratibu basi. Mwalimu anavyoondoka maana yake watu wanaenda kuvunja mkataba. Mwalimu anavyoondoka maana yake aje mwalimu mwingine, watu wanaingia mkataba. Na huyu mwalimu afukuzwe kwa sababu gani? Swali langu mimi lipo dogo tu kuwauliza. Huyu mwalimu Folz wanasema aondoke kwa sababu gani?
Wanachokidai wao wanasema ya kwamba hachezi vile ambavyo Young Africans wamezoea.
Yanga wacheze hivi? Yanga miaka yote si wanacheza kugombea vikombe au wanagombea nini? Mwalimu kaja tayari kashacheza mechi 9 za mashindano. Katika mechi hizo 9 mwalimu sawa, katoa suluhu mechi moja. Tena akaondoka na clean sheet hiyo mechi moja ya suluhu. Suluhu shaelewa? Mwalimu hajaruhusu goli golini kwake. Mechi zote mwalimu kashinda. Wewe unatuambiaje si mwalimu aondoke? Yaani tunaenda kumwambia viongozi wanaenda kumwambiaje mwalimu wanamfukuza? Sababu mwalimu mechi zote kashinda kasuluhu moja. Kwa mfano wewe kiongozi unaenda kumwambia nini mwalimu?
Africans hawajazoea hivyo.
Hawajazoea kupata pointi 3, hawajazoea kushinda, hawajazoea nini?
Mimi nikuulize swali dogo tu, kipindi anaanza kocha Profesa Nasir bin Nabi, Young Africans ilikuwa inapata matokeo na mpira mwingi.
Si kweli. Si kweli. Nabi alikuwa akishinda goli moja timu inazuia. Kama kumbukumbu nayo. Kaangalia mpira wa Nabi. Nabi anapata goli moja timu inazuia.
Hii Nabi akina Kristo Kalama
Pasi nyingi kaja, pasi nyingi amekuja Gamondi. Si ushaelewa? Kaangalie mechi za Nabi.
Hapo Nasoro mimi hapo nitakuwa nina ukakasi.
Huyo huyo Nabi, sio au huyo huyo Nabi.
Si ndio ambaye wakati mnaelekea mpaka hatua ya finali.
Sawa, tunashinda goli moja au mbili tunazuia. Nabi anazuia na kusubiri unakuja anapiga counter attack. Kaangalia mpira wa Nabi. Pasi kaja kuleta nani Gamondi, Saidi na kocha aliondoka Abdi. Ndio aloleta pasi. Kama shabiki wa Yanga anakuambia eti tupo Nabi tunapiga pasi, huyo mpira bado hajapenda kipindi Nabi anaongoza. Na hao mashabiki wa Yanga, Nabi kipindi yupo Yanga walipiga kelele aondoke. Sio wao. Viongozi wakakosa kuwasikiliza, wakaendelea kubaki na Nabi, baadaye wakaja kushangilia.
Ila mashabiki wa Simba wanasema mumwache kutane naye tena.
Shabiki wa Simba hakuna mtu anaongea kiunafiki rohoni hapendi. Shabiki wa Simba anaongea vile kusudi sisi tumfukuze, sababu Folz kaja tukawafunga Simba.
Mpaka ndugu
Unaongea nini sasa?
yako anasema mwalimu yule mwache, mwalimu mzuri.
Nakwambia Folz kaja tukawafunga Simba. Sasa kuna mtu wa Simba atampenda Folz?
Bora unisaidie. Maana ni hatari.
Kuna mtu wa Simba atampenda Folz? Uzuri viongozi wa Yanga, labda nikuambieni, hawasikilizi, hawafati maamuzi kutoka kwenye mitandao. Hii nakugeeni na nene mkasikilize. Uongozi wa Yanga hawaendi kutoa maamuzi kufuata ndani ya mtandao. Kutapofika kama mwalimu aondoke ataondoka, kama bado mwalimu ataendelea kubado. Ila mimi nakwambieni, mwalimu bado yupo yupo sana.
Mwalimu?
Bado yupo yupo sana.
Bwana.
Sasa kama mwalimu katoa suluhu, mnamwambia watu wanasema aondoke. Ana Ibenge naye aondoke. Kwa sababu mwalimu wa Yanga akaenda kutoa suluhu Mbeya. Sawa? Kilomita 850 kutoka Dar es Salaam. Kilomita 850. Mwalimu wa Yanga akaenda kufanyaje? Kutoa suluhu.
Mechi ya ugenini.
Mechi ya ugenini. Ibenge akaenda kutoa suluhu. Sawa, hata kwa miguu unakwenda.
Si ugenini?
Dar es Salaam kuna ugenini. Dar es Salaam, timu ya Dar es Salaam haina ugenini Dar es Salaam bwana.
Haina ugenini vipi?
Uwanja unajua historia yake.
Historia gani?
Wewe hujawahi kwenda kuacha alama pale.
Mwaka gani?
Mwaka gani?
Wewe si upo mwaka huu?
Msimu wa mwaka jana.
Wewe si upo mwaka huu?
Hujaacha alama pale.
Sisi tutakwenda.
Wewe ambaye ulirudi wewe ukapata na majonzi wewe ukupa
Bwana wewe, mimi sikupata majonzi, mimi nilipata ajali. Kuna majonzi na ajali. Si ushaelewa? Kwa hiyo subiri.
umetoka uwanjani unalia.
Maana mada yangu na uiuliza hapa, kwa hiyo na Azamu antimue mwalimu katoa sare.
Sasa Ibenge professional.
Kwa hiyo huyu sio professional. Kwa hiyo Ibenge professional katoa sare abaki. Mwalimu wa Yanga sio professional katoa suluhu aondoke.
Sasa Nasoro, kwa nini mlikuwa mnaimba mkidai kwamba kocha atoke?
Sio mimi, mashabiki wasiolipa kadi. Walioimba wasiolipa kadi.
Sasa mashabiki wa Yanga.
Mtu mwanachama wa Yanga anaolipa kadi hawezi kwenda kusimama kupiga kelele mwalimu aondoke.
Kamera za Azam
Si mashabiki wa Yanga.
Mwalimu hajapoteza mechi yoyote, anaondokaje? Na mpira una matokeo matatu. Mpira kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Sasa Yanga hajafungwa. Wewe shabiki unatoka mwalimu aondoke, anaondoka kwa nini? Hivyo uongozi huo ndio wanaenda subiri kwanza. Uongozi ndio wanaenda kumwambia mwalimu vipi? Tunavunja mkataba, mpira mbovu hatushindi.
Au unaenda kuvunjaje mkataba? Maana tuulizane.
Inawezekana maana tulishawahi kuona mara kadhaa hiyo
Mwalimu
Kwani kwa Gamondi
inafanyika.
kaingia, subiri kwanza.
ilikuwaje? Kwa Gamondi ilikuwaje?
Mwalimu kaingia, Gamondi sisi tumefungwa mechi mbili mfululizo. Gamondi anaondoka Yanga akafungwa mechi mbili mfululizo. Mimi nikuulize, mwalimu wa Yanga alipokuja Yanga kaambiwa tunataka ushindi na vikombe au kaambiwa tunataka pasi?
Tunataka matokeo.
Wewe unaridhishwa na mpira ambao unaendelea.
Nimekuuliza swali mnashindwa kunijibu. Mwalimu wa Yanga alivyokuja Yanga aliambiwa tunataka ushindi na vikombe au kaambiwa tunataka pasi?
Tunataka mpira na makombe juu.
Nataka ushindi na mpira mzuri mwana.
Hakuna mwalimu anaingia mkataba mpira mzuri duniani, hamna. Kanitafutia nika kuna mwalimu kaingia mkataba eti tunataka mpira mzuri. Walimu wanaingia mkataba tushinde na tuchukue kombe.
Aha.
Na mwalimu wa Yanga kafanya 80%.
Lakini sawa, hata kama unasema mpira sio mzuri, lakini kuna aina ya uchezaji ambao unavutia sana, hata kama mtu yuko nyuma au anasubiri kumvizia mwenzake kwa namna moja au nyingine. Lakini kwa sasa hivi Yanga tuoni, watu wameona dakika za mwisho Yanga wanacheza butubutu.
Hawa hapo hapo ni kujibu. Hawa Yanga wanakuambia hatuchezi mpira wetu. Yanga wamependa juzi.
Wanacheza butubutu wanakwambia.
Hawa wanakuambia Yanga hatuchezi mpira wetu.
Ndio.
Yanga wamependa juzi.
Aha.
Yanga mpira pasi kaja kuleta Gamondi, nimekuambia nyuma kina Simon Msuva kina Mrisho Ngassa, sisi mipira yetu ndio staili hii tunacheza, inapigwa namba 7, namba 11, watu kati wanagombea tunashinda.
Ndio.
Si ushaelewa?
Kiti chake anataka arudi.
Umeelewa nani? Hakuna anaorudi kwa muda huu, nataka nikwambie tena. Haya maneno ya mtandao, Mwalimu Folz haiwezi kutokea.
Ikitokea imefanyika hivyo. Nasoro.
Ikiwa mwalimu anaondoka, mimi nitakwambia mwalimu anaondoka.
Mimi nataka tuwekeane dao sasa mimi na wewe.
Na kurudia tena. Akiwa mwalimu, mimi nitakugea hela 20,000.
20,000 hela ndogo.
Hii weka. Kama mwalimu ataondoka mwezi wa 10 mimi nakugea hela.
Ila Krismasi anafika.
20,000 hela ndogo.
Kwa nini asifike?
Na majirani wameenda kushusha mashine kweli kweli.
Mashine gani? Wanaenda kuchukua mtu mzee. Kukimbia hawezi.
Nani wewe ng'ole kodi?
Yupo mzee, ikifika wakati mtamsikia, na ndio yupo Dar es Salaam hapo anaogopa kumtangaza kwa sababu huyo.
Yule aliyewahi kupita kwenu?
Hawezi kumchukua mchezaji kocha yoyote aliyopita Yanga kwenda kumchukua wao. Na kurudia tena, hawawezi kocha yoyote aliyopita Yanga kwenda kumchukua wao.
Yule anayesemekana yuko Dar es Salaam na yuko tayari kwa ajili ya kumalizana na Simba.
Nasir Nabi. Maana bosi yupo Dar es Salaam Nasir Nabi, njoo chukue 20,000 akisaini Simba. Nasir Nabi, nakuambia tena, Nasir Nabi akisaini Simba, njoo chukue 20,000.
Baba, watu wanamaliza unajua. Kaja kufanya nini unafikiri?
Nasir Nabi kila likizo anakuja hapa, kwani Nasir Nabi ndo anaanza kuja kwa leo? Mwezi wa 12 Nasir Nabi si yupo hapa? Na Jangwani alikuwepo. Kwa hiyo Nasir Nabi sisi kama tujaenda Mbeya akaenda GSM. Akakaa na GSM wewe karudi anatembea anaenda kusaini Simba. Basi goli 8.
Kwa sasa kwa kauli.
Unasema?
Goli 8.
Kama akitua.
Nimekuambiaje akitua Simba Nabi au Gamondi goli 8. Hii weka na hii clip iweke. Sisi hatuondoki na chuki na makocha wetu. Nabi ana kadi, Gamondi ana kadi. Nabi ana kadi, Gamondi ana kadi.
Mbona kama mnawashtua hivi?
Si hatuwastui. Kama uongo watoke hivyo au wafuate wa makocha waambie. Sisi falsafa yetu kocha akishakuja anaendelea kuwa wetu sisi hata kama akiondoka. Kwani sio alianza hapa kelele Gamondi Gamondi? Silagi akaongea huyu ana kadi wakacha.
Neno lako kwa uongozi baada ya kelele zile unawaambia kitu gani hasa kwa kumalizia?
Uongozi wa Yanga, mimi ushauri wangu mmoja tu. Wasisikilize mashabiki. Hawa mashabiki kuna kipindi walikuwa wanasema Nasir Nabi aondoke. Baadaye engineer aliendelea kubaki naye, hawa mashabiki wakaja kumshangilia. Kwa hiyo asisikilize kelele ya mashabiki. Yeye si tumemweka uongozi, aendelee kufanya uongozi Yanga anachotaka, sio mashabiki.
Shukrani sana.
Shabiki ndani ya Yanga kazi yake mbili tu, kushangilia na kuzomea basi.
Shabiki ndani ya Yanga?
Shabiki kazi yake mbili tu, kushangilia na kuzomea basi.
Masuala ya maamuzi.
Maamuzi anapata wapi? Wewe sio mwanachama. Maamuzi anaye mwanachama, sio unajua Yanga inaendeshwa kikatiba na Yanga. Yanga iendeshwe kama timu ya mtaani vile. Yaani shabiki atoke huko aseme mwalimu aondoke afu mwalimu afukuzwe. Kama wewe unataka mwalimu aondoke, kalipie kadi. Ukishalipia kadi ya Yanga utakuwa na mamlaka kuongea mwalimu aondoke. Sio shabiki tu unaenda mwalimu aondoke. Yaani uongozi unaenda kumsikiliza shabiki baada ya mwanachama. Tutamuonesha mlango wa kutokea engineer.
Shukrani sana.
Asante.